Ushirikiano wa kihistoria kati ya Kenya na taasisi ya Signet ya Australia. Serikali imewekwa kutekeleza kozi zilizoidhinishwa ulimwenguni kote katika taasisi za mitaa. Miongoni wa kwanza kuandaa mpango huo ni Eldoret National Polytechnic inayotoa fursa kubwa kwa vijana katika eneo la North Rift. Mpango huo umeundwa kuandaa wanafunzi kwa ajili ya soko la kimataifa la ajira, kuziba pengo la ujuzi na kuunganisha mafunzo ya Kenya na viwango vya kimataifa.
If you have a nurse from here going to Australia, they cannot be allowed to practice. And yet we have trained. Why is it that you have a plumber who has been trained in our institutions here, but when they go to other regions, probably they are not allowed to practice? So that is really the conversation that we have.
Wakati wa uzinduzi rasmi wa ofisi ya taasisi ya Signet ya Kenya, maafisa wa elimu walisisitiza kwamba wahitimu sasa watapata maarifa ya ulimwengu katika maeneo muhimu bila hitaji la kufundisha tena baada ya kuwasili Australia.
And this is what we are addressing. We are simply saying we've done a wonderful job as a country in training. There is no question about that. But the other conversation that we still want to address is our training up to the standards expected globally?
It's on a reduced cost because if you were to go for 2 years in Australia, here you will only learn in Kenya for 1 year. So the prices are reduced for our youths, and we really want to welcome each and everyone.
Utoaji huo unatarajiwa kupanuka kwa vyuo vyote vya ufundi kote Kenya na kuunda bomba la wataalamu waliothibitishwa ulimwenguni tayari kwa usafirishaji. Na kwa uhamaji wa kimataifa kuwa muhimu kwa ukuaji wa uchumi, ushirikiano unaashiria mabadiliko katika jinsi vijana wa Kenya wanaweza kutumia fursa za nje ya nchi kutoka kwa madarasa yao nyumbani. Nikiripotia runinga ya Hubs kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Makena Valerie.